Karibuni tena kwa mara nyingine. Hapa ni sehemu ya ufugaji wetu wa ng'ombe, na hawa ni baadhi tu ya ng'ombe ambao tunafuga hapa kwenye banda letu. Sehemu hii inakuwaga ni sehemu ya sehemu banda la pili. Kuna banda la awali ambalo liko hapo linafanya usafi kipindi hiki cha mvua. Baada ya hapo huku sasa tumewatunza tu kwa muda ili banda hatulitumii kwa sasa kwa sababu miundombinu yake kidogo kama haiko sawa. Kwa baada ya hapo basi wana banda la kubwa liko hapo ndio linaonekana. Sasa hapa tuko tunafuga, tuna mifugo ya aina tatu. Tuna ng'ombe wa maziwa, tuko tuna mbuzi wa kawaida wa kienyeji, lakini tuko na bata mzinga na bata bukini, lakini sambamba na hapo tupo na sungura. Sasa hizi tumeanza na kilimo cha sungura. Sasa sehemu hili ni sehemu ya hapa ni sehemu ya mifugo wa ng'ombe wa maziwa, na tuko na aina kama mbili. Tuko na Friesian, tuko na Ashal. Hawa hizi ni ng'ombe chotara ambao wamekuwa closed, kwa maana wamekuwa closed kutoka kienyeji na kisasa ili kuweza kuhimili changamoto mbalimbali. Hawa ni ng'ombe wa maziwa. Sisi tunafanya kilimo cha ng'ombe wa maziwa, na aina ambazo nizungumzia ni hizo Friesian na Ashal, ndio zote zinapatikana katika banda letu hapa. Kwenye ng'ombe wa maziwa tuko tuna aina kubwa tatu. Tuko tuna Friesian, tuko tuna Ashal, tuko na Jersey. Lakini tuko na Mpwapwa breed. Zote hizi ni breeds ambazo sio za kwetu, ni imported breeds. Lakini tukianza na Jersey ni ng'ombe wa maziwa, lakini ana maziwa mengi, ana maziwa machache, lakini maziwa yake mengi yana mafuta, yana high fat contact, yana mafuta kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na ng'ombe mwingine. Kwa hiyo huyu ng'ombe huyu sio mzuri kwa biashara, ila basi ni mzuri kwa matumizi ya nyumbani, for commercial basis, matumizi ya nyumbani ya familia, kwa sababu ana maziwa machache, lakini maziwa yake mengi yana mafuta. Lakini sambamba na hapo tuko tuna Friesian. Friesian pia ni aina nyingine ya ng'ombe wa maziwa ambaye hawezi kumjua Friesian mwenyewe ni mwekundu, ana mabaka mabaka meupe, ambaye naye ni ng'ombe wa maziwa kati na hao wengine. Lakini pia tuna ng'ombe wa maziwa mwingine anaitwa Asha. Asha naye ni ng'ombe wa maziwa ambaye anahimili kidogo changamoto ukilinganisha na wale ng'ombe wetu wa kiasili, kwa maana wanaongeza kiwango cha maziwa ambacho anakitoa ni kikubwa sana ukilinganisha na wale ng'ombe wetu wa asili. Ng'ombe hao wanakula, tuna chakula cha aina tatu. Wanakula pumba, na ndio maana hapa kuna miundombinu ya food trough kwa ajili kibanda kwa ajili ya chakula, lakini tuna miundombinu ya maji. Kuna miundombinu kwa maana ya sehemu kwa ajili ya, kuna food trough na water trough kwa ajili ya kuwekea maji pamoja na chakula. Wanakula pumba, lakini kule wanakula majani ya kawaida haya tunatafutia. Unajua kawaida ng'ombe maziwa hatakiwi kutembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ule muda ambao anatembea kutoka sehemu nyingine anapoteza nguvu ya wewe kutoa maziwa. Kwa hivyo basi tunamlishia hapa hapa. Lakini sambamba na hapo, kipindi cha kiangazi, hasa kipindi cha Dodoma kunakuwa kuna kiangazi kirefu, tunawakatia majani ambayo tunaita haze, majani kwa ajili ya majani makavu kwa ajili ya malisho pindi tu ya kiangazi, ili mwisho wa siku waweze kuhimili changamoto za kiangazi. Lakini pia huwa tunawapa chanjo ya magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza yakashambulia, pamoja na kutibu magonjwa kama yale homa ya kiwele, kama mastitis, magonjwa ya ndigana kali, ndigana mkojo, ndigana baridi. Magonjwa yote haya waga tunawapa chanjo na kutibu kabisa ili kuweza kukabiliana na hizo changamoto. Tunawaogesha mara kwa mara ili kuweza kukabiliana hizo changamoto za hayo magonjwa niliyoyataja hapo. Lakini pia tunawapa chakula kilicho bora na maji ya kutosha, kwa maana ya kwamba magonjwa yote yanaweza kusababisha na wadudu, vimelea, lakini pia yanaweza kusababisha na ukosefu wa lishe duni. Kwa hiyo tunachokifanya, tunawapa chakula kilicho bora na kuwapa chanjo bora. Kitu kingine kama nilivyosema awali, pia tuna sungura. Tuna sungura ambao ni mradi mpya ambao tumeuanzisha, ambao tuna sungura ambao wako tayari kwa ajili ya kuuza, na mmoja tunamuuza kwa shilingi 15,000. Lakini pia tunauza pia mkojo wa sungura, ambao mara nyingi mkojo wa sungura unatumika sana sana na wakulima hasa kutibu magonjwa, lakini pia inatumika kama mbolea ambayo unaweza ukatibu katika mimea yako ukiwa na bustani ya ndani. Lakini pia unaweza kutumia mbolea, unaweza kutumia ile kama mbolea kwa sababu ina element ambazo ni muhimu, ambazo ina nitrogen kwa wingi, ina phosphorus, ina kani pia.
ambazo tunaona hizo nutrient pia zinapatikana kwenye mbolea. Kwa hiyo unaweza kutumia mkojo wa sungura kama mbolea asili, lakini pia unaweza kutumia mkojo wa sungura kama kiuatilifu. Hapa kama unavyoonekana pia tuko na punda kidogo wachache wawili ambao awali tulikuwa tunawafuga kwa maana ya Wachina ndio walikuwa wateja wetu wakubwa kuchukua hii bidhaa, wanakula nyama ya punda, lakini kwa sasa kiwanda kile kimefungwa, kwa maana walibaki tu kama wawili ndio tunao hapa. Hawa tu ni baadhi ya ng'ombe ambao tunao, lakini wengine wapo kwenye banda jingine na ni ng'ombe wa maziwa kama nilivyosema awali. Tuna ng'ombe jumla ya 43 na tunakamua kwa kutumia mashine, milking machine, ambayo tutapita sehemu ya kutaona milking parlor jinsi ilivyo. Tuna ng'ombe wa maziwa na nataka nitoe kiwango ambacho ili ng'ombe atoe maziwa lazima unalingana na umemlisha nini. Kwa hiyo ili ng'ombe akupe maziwa depend na feeding habit. Sasa ng'ombe wetu hawa wa maziwa tunawakamua mara mbili kwa siku. Tunawakamua asubuhi, lakini pia tunakamua na jioni. Asubuhi kwa sababu tunakamua, tuko na ng'ombe wa jumla 43, hawa ni baadhi tu. Ng'ombe ambao wanakamuliwa kati ya hawa 43 ni ng'ombe 15. Kwa hiyo ng'ombe akiwa na afya nzuri, ng'ombe mmoja waga tunapata kwa sasa, kwa sababu sasa hizi ndio kipindi ambacho tumekutana na masika kidogo, chakula malisho yamekuja, lakini kiangazi hapa cha mwezi wa 10, mwezi wa 12 kulikuwa kuna changamoto ya malisho, kiwango cha maziwa kidogo kwa wao kilipungua. Lakini kwa sasa kiwango cha maziwa kimeongezeka kwa ng'ombe mmoja. Hasa Friesian anatoa maziwa ya lita 12 asubuhi na lita 13 jioni. Wakati Ayrshire naye anatoa lita 10 kwa 15, lakini waga unatofautiana kati ya siku moja na siku nyingine, depend na siku amekula nini na nini. Kwa hiyo kwa hao ng'ombe ambao tunao hao ndio wanatoa kiwango hicho cha maziwa. Na maziwa soko letu wakubwa sana sana, tuko tuna duka liko mjini ambalo linauza bidhaa za shamba ikiwemo mojawapo ni maziwa. Kwa hiyo tuwaga tunapeleka maziwa mjini na tunaoda kwenye ofisi mbalimbali za halmashauri, ofisi za watu binafsi pia. Lakini pia hata wale wageni ambao wanakuja kutembea shambani kwetu wanapata maziwa hapa hapa pia. Hao ndo wateja wetu wakubwa. Lakini pia kama nilivyosema awali tuna ndege pia ambao sana sana saizi ambao tunao ni bata mzinga, bata bukini, bata maji